Ehe, bwana nimekuona kambwa kadogo wewe. Muone kwanza. Hivi wewe kutangaza taarifa kwamba umebakwa na Haule wewe? Hivi una hadhi gani ya kubakwa na Haule wewe?
James, leo nimekutwa na nini? Nimejikuta nimembaka.
Unasemaje Haule umebaka?
Ndio James. Lakini sikukusudia.
Kuna mtu yeyote ambaye anazijua hizi taarifa dhidi yangu?
Mimi sijui James.
Siwa, mbona uko hivyo? Kimekutokea nini? Nieleze Siwa, mbona unatokwa na damu?
Yaani wewe umetoka hapa na uchafu uchafu wako wote mpaka kule kwa mwenyekiti kwenda kumwambia eti nimebakwa na mdogo wangu. He, huna haya wewe. Una hadhi gani wewe ya kubakwa na Haule?
Yaani mimi nilijua tu huyu mtu kumkuta ni kazi. Yaani ana kazi ya kuzuia. Alafu anasema oh nimebakwa. Angebakwa angeweza kwenda kutembeza machungu yake kweli?
Kumnyima haki Siwa na kumzushia maneno ya ajabu ni moja ya kufeli majukumu yako. Hivi mwenyekiti, mimi si ndio nilobaka? Sasa kwa nini sikandamizwe mimi?
Nimebakwa, lakini nimesingiziwa kuwa mimi ndiye niliyebaka. Haki yangu nimedhulumiwa. Je, nani atatetea haki yangu? Sina nguvu ya kupigania hatima yangu. Kidonda changu ni kibichi na bado kinavuja damu.
Dada yako na mjumbe sio watu wazuri kabisa kwa Siwa. Ndio maana walinitaka mimi na wakanambia kwamba napaswa nimfukuze Siwa nyumbani kwa sababu wanajua Siwa ni mjamzito.
Unasema Siwa ni mjamzito?
Ndio.
Mwenyekiti, ngoja mimi nikufundishe kazi ya kufanya, maana wewe umesahau. Katika hili na hakikisha hamna atakayepona, wewe pamoja na mwenzako.
Maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu. Kuna muda nawaza nafikiria kipi kilifanya mpaka nimekuwa. Baba yangu ametangulia, kafuata mama sikuwahi kumuona. Na washukuru walonilea, japo ndio wao walonifanya nalia, natahabika nathurubika, wanashiriki kunifanya nateseka. Kuna muda nawaza nafikiria, maana sijui hata pa kuelekea. Angekuwepo mama mzazi, mama heli angekuwepo mama mzazi, mama heli.
Yaliyopita kwenye Mission Complete.
Johnson, unajua huyu Angel ana pacha yake.
Hivi Johnson, yule ndugu yako ambaye umesema anafanana na mimi anaitwa nani vile?
Anaitwa Maria.
Umefuata nini chumbani kwangu? Hivi nyie watu, kwa nini mnapenda kunifuatilia fuatilia sana?
Ah, Brian. Ina maana mimi unikumbuki? Mimi ni Kiba, Kiba Kibavu.
Kiba?
Usijifanye kama uelewi. Wewe umenipiga picha nikiwa kwa Sam na ukaona haitoshi ukamtumia David. Ulikuwa unamtaka?
Maria. Mbona una alama mimi sina?
Sasa kaka tutafanana alama zote jamani. Labda naye ya kwako unayo.
Na kwa kukuthibitishia hilo, Hawa ni mapacha. Wana alama katika masikio yao. Wana vidoti vyeusi nyuma ya masikio yao.
Mission complete, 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 mission complete.
Jones, najua ni ngumu, lakini nakubidi ukubaliane na ukweli. Sisi Maria ni ndugu yetu, lakini sijui amefikaje fikaje kwenu. Wewe mwenyewe umethibitisha hilo. Alama iliyoko kwa Angel ndio hiyo hiyo alama ambayo iko kwa Maria. Najua ni ngumu Jones, lakini nakubidi ukubali ukweli. Utaelewa taratibu. Mimi naomba nikuache.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia.
Kuanzia leo na kuanzia hivi sasa sitaki kukuona wala kukusikia ofisini kwangu. Namaanisha utoke saluni kwangu sasa hivi. Nao namaanisha.
Siwezi kukuacha salama Vanessa. Lazima nidili na wewe. Umenifanya nikose kila kitu, na mimi nitahakikisha na wewe unakosa kila kitu. Umelala na Sam, na mimi lazima nilale na David. Kamwe siwezi kukuacha ukawa na furaha hata kidogo. Umelianzisha na mimi nitamaliza. Siwezi kukuacha.
Unione Baba, unione, unione.
Na leo tena umerudi bila chochote.
Ina maana leo hujalala kwako?
Hivi unajua kama Juma analala kwa gereji kwa Dula?
Maisha yangu napitia dhiki, mengi nishafanya na bado sifiki. Napitia tabu, dhiki haziishi, hata mke wangu kweli aridhi. Kwanza nishasota sana kutafuta yangu riziki.
Nitakaza moyo tu kwa sababu bado nampenda.
Mwanamke akiamua kuondoka kwa sababu ya umaskini, huyo hakuwahi kukupenda.
Mapenzi bila pesa ni mateso tu.
Sijapata kitu tena leo. Hapa nilipo unaponiona sina hata 100.
Leo tena umeshinda nyumbani. Humo ndani kuna bajeti ya shilingi 500 tu, hakuna chochote.
Kwani sasa biashara una kibali?
Ah, hapana hapana.
Wanawake wa sasa hivi sio wavumilivu kabisa. Hivi mke wako anakuchukuliaje?
Mwanaume gani wewe una kitu?
Au ndo anakuwa na mabule chino?
Mwanaume anayetoka asubuhi kwenda kutafuta, huyo sio mwanaume wa kumwacha.
Ila mwanangu umechakaa.
Ndugu yangu, maisha ndugu yangu ninaopitia sasa hivi ni hali ngumu niliyokuwa nayo, wewe acha tu.
Ah, Juma, Juma. Juma mzee wa mkaa.
Nishakuuliza zaidi ya mara ngapi kwenye kuuza mkaa? Una kibali?
Tupozane angalau hata kidogo hela maji afande. Si unajua ndio riziki zenyewe ambazo tunazitafuta hizi.
Unasema?
Angalau hata hela maji bwana afande bwana. Sameane. Si unajua ndio tuko kwenye pilika pilika zetu za utafutaji.
Sasa nakupa onyo. Kesho nisikuone kabisa hapa.
Unione Baba, unione, unione.
Maisha yangu napitia.
Jons, hivi kiliendelea nini nyumbani kwa Rita? Maana mimi nilikuwa chumbani kwa Blaya, natoka naona utofauti. Hebu niambie kiliendelea nini?
Kiba, hata mimi nimepigwa na butwa, sijui nini kinaendelea. Maana kwamba niliyosikia pale ndio ananifaa paka nakuwa ni situation hii.
Ni mambo gani hayo?
Johnson, unajua huyu Angel ana pacha yake?
Kwa mujibu wa stori ya mama, pacha yake Angel alipotea akiwa na miaka 8. Chanzo cha kumpoteza pacha yake Angel, mamangu alikuwa anadaiwa pesa na alishindwa kulipa hizo pesa. Hivyo alichukua maamuzi ya kuondoka. Ila wakati anaondoka, yule mtu aliyokuwa akimdai mama pamoja na kundi lake walitukamata na walimpiga sana mama, kiasi kwamba tukawa tunahitaji msaada. Ndipo Maria aliondoka kwenda kuomba msaada. Lakini ilipita muda mrefu sana Maria hakurudi. Kuna msamaria mwema alipita. Yule msamaria akatusaidia na tukaondoka naye. Hapo ndipo ulikuwa mwanzo wa sisi kumpoteza Maria ambaye ni pacha yake Angel. Na mama alinipa jukumu la kumtafuta Maria, ila alinisisitiza sana nisimjulishe Angel chochote kwamba yeye alikuwa na pacha, yaani nisimwambie chochote. Lakini nimetafuta mno mpaka dakika hii hapa bado sijajua Maria yuko wapi.
Hivi Jones, yule ndugu yako ambaye umesema anafanana na mimi anaitwa nani vile?
Anaitwa Maria.
Hebu ngoja. Umesema una ndugu yako anaitwa Maria na anafanana na Angel?
Ndio, ni kweli. Yule ni mdogo wangu mimi na amefanana sana na Angel. Na ndio maana siku ya kwanza nilipomuona nilichanganyikiwa sana. Ngoja nionyeshe. Umeona? Huyo sio ndugu yenu, huyo ni ndugu yangu mimi.
Hapana Jones. Huyu ni Maria. Huyu ni pacha yake Angel. Na kwa kukuthibitishia hilo, hawa ni mapacha. Wana alama katika masikio yao. Wana vidoti vyeusi nyuma ya masikio yao. Angel, muonyeshe hiyo alama. Muonyeshe hiyo alama iliyoko nyuma ya sikio lako.
Ni kweli Jones, niko na alama nyuma sikio. Unaweza kuiona.
Kwa muda wote huo mrefu, leo nakuja kugundua Maria sio mdogo wangu mimi, ni pachake na Angel, na dada yao ni Rita. Kiba, inaniuma sana kwa muda wote huu. Ni kwa nini baba alidanganya? Akaniambia kwamba yule ni mdogo wangu na kumbe sio mdogo wangu. Why? Kwa nini kila kitu ni mimi? Nimemkosea nini mimi Mungu wangu?
Jones, wakati mwingine kubaliana na hali halisi. Kama imeshatokea umeshajua Maria sio mdogo wako, basi kubali, kwa sababu ndio hali halisi iliyopo, ndio hivyo, sio mdogo wako. Haina haja sana kujiuliza maswali.
Kiba, lakini kwa nini baba alidanganya? Kwa nini aseme Maria mimi ni dada yangu na kumbe sio?
Jones, haijalishi umetambua ukweli kwamba Maria sio ndugu yako, ndio ikakata uhusiano, ikakata ukaribu. Licha umegundua ukweli wote, lakini unaweza ukampenda kama ndugu yako, unaweza ukampenda kama dada yako vile vile, kwa sababu ulishampenda. Unaona? Kwa hiyo usijiumize sana kichwa kwa kusema inakuwaje kwaje, kujua kwamba Maria sio ndugu yako. Unaona, usiumize kichwa. Uhalisia ndio huo, kubaliana na uhalisia kwamba sio ndugu yako.
Mission complete, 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 mission complete.
Watoto wangu, najua mtajiuliza maswali mengi sana pindi mpatapo hii barua, na huenda kwenye hii barua mtakosa majibu na mtu wa kuwapatia majibu, kwa sababu yawezekana nitakuwa tayari nimeshakufa. Naomba mnisamee wanangu kwa hizi taarifa ngumu zitakazowashtua na kuwafanya mchanganyikiwe, lakini sina namna, inabidi muujue ukweli. Maria siyo mtoto wangu wa kumzaa, bali nilimuokota na kumlea kama mtoto wangu. Licha ya huu ukweli, naomba mzidi kupendana na kuishi kama dada na kaka. Najua itakuwa ngumu kuelewa, lakini naomba mbaki na ukweli huo. Nawapenda sana watoto wangu. Ni mimi baba yenu.
Yajayo kwenye Mission Complete.
David, unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, ila leo nataka nikwambie ukweli. Nimepewa pesa nyingi sana kwa ajili ya shingo yako.
Yaani najihisi tu nampenda hivyo, yaani tangu nimekutana naye mpaka sasa nahisi na feel upendo ni mapenzi kabisa.
Hivi mke wangu, mbona hizi siku mbili sikuelewi kabisa? Yaani unapenda sana kunifungia mimi mlango ndani unaniacha mwenyewe. Au kwa kuwa nimekuambia kwamba nipo likizo ndo unaamua kunifanyia hivi?
Sam, unataka kumwambia nini Vanessa?
Au hujui kwamba kitu ambacho nataka ukifanya kinaweza kikanifanya mimi, wewe pamoja na madam wote tukaozea jela?
Naomba unisamehe kwa yale yote ambayo niliyokukosea ili nipate kuondoka safari yangu iwe salama huko ninapoelekea. Naomba unisamehe sana Maria.
Ehe, bwana nimekuona kambwa kadogo wewe. Muone kwanza. Hivi wewe kutangaza taarifa kwamba umebakwa na ule wewe? Hivi una hadhi gani ya kubakwa na ule wewe?
James, leo nimejikuta na nimekutwa na nini? Nimejikuta nimembaka.
Unasemaje Haule, umebaka?
Ndio James. Lakini sikukusudia.
Kuna mtu yeyote ambaye anazijua hizi taarifa dhidi yangu?
Mimi sijui James.
Siwa, mbona uko hivyo? Kimekutokea nini? Nieleze Siwa, mbona unatokwa na damu?
Yaani wewe umetoka hapa na uchafu uchafu wako wote mpaka kule kwa mwenyekiti kwenda kumwambia eti nimebakwa na mdogo wangu. He, huna haya wewe. Una hadhi gani wewe ya kubakwa na Haule?
Yaani mimi nilijua tu huyu mtu kumkuta ni kazi. Yaani ana kazi ya kuzuura. Alafu anasema oh nimebakwa. Angebakwa angeweza kwenda kutembeza machungu yake kweli?
Kumnyima haki Siwa na kumzushia maneno ya ajabu ni moja ya kufeli majukumu yako. Hivi mwenyekiti, mimi si ndio nilobaka? Sasa kwa nini sikandamizwe mimi?
Nimebakwa, lakini nimesingiziwa kuwa mimi ndiye niliyebaka. Haki yangu nimedhulumiwa. Je, nani atatetea haki yangu? Sina nguvu ya kupigania hatima yangu. Kidonda changu ni kibichi na bado kinavuja damu.
Dada yako na mjumbe sio watu wazuri kabisa kwa Siwa. Ndio maana walinitaka mimi na wakanambia kwamba napaswa nimfukuze Siwa nyumbani kwa sababu wanajua Siwa ni mjamzito.
Unasema Siwa ni mjamzito?
Ndio.
Mwenyekiti, ngoja mimi nikufundishe kazi ya kufanya, maana wewe umesahau. Katika hili na hakikisha hamna atakayepona, wewe pamoja na mwenzako.
Maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu. Kuna muda nawaza nafikiria kipi kilifanya mpaka nimekuwa. Baba yangu ametangulia, kafata mama sikuwahi kumuona. Na washukuru walonilea, japo ndio wao walonifanya nalia, natahabika nathurubika, wanashiriki kunifanya nateseka. Kuna muda nawaza nafikiria, maana sijui hata pa kuelekea. Angekuwepo mama mzazi, mama heri angekuwepo mama mzazi, mama heri.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Mission mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi.
Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission complete.